Karimu, kwa sababu unapozungumzia siku ya Ijumaa ni siku njema, ni siku nzuri ambayo tunatakiwa kupiga biriani. Basi kabla ya kupiga biriani ni kuingia katika nyumba za ibada, baada ya kupiga biriani na mambo kwenda kwa vizuri.
Bwana, hatujaonana toka utoke South Africa. Kwanza pole na safari na pia hongera kwa ushindi. Timu yetu imeingia fainali, ni jambo na shauku kubwa tulikuwa nayo wana Simba, na nyie kama sehemu ya mashabiki mlituwakilisha na kwa kweli mlitoka na furaha na vifijo. Kwanza hongera sana. Kwa niaba ya wanasimba wenzangu ambao wengine hawajawapa mkono au hawajafika kwa ajili ya kuwapongeza, na hisi tutakutana uwanja wa KMC. Hongera sana, hongera sana kwa kutuwakilisha sisi kama mashabiki wa Simba.
Asante, nishukuru, lakini kimsingi lazima niseme kwamba hongera tujipe sote wana Simba, kwa sababu ninaamini kwamba katika haya mapambano wana Simba tumeingia wote katika kupambana kuhakikisha kwamba tunakwenda kutimiliza adhima ya klabu yetu, kwa sababu tumekubaliana mwaka huu kwa namna moja au nyingine, moja ukiachia kwamba tunatengeneza timu yetu, lakini tumekubaliana lazima mafanikio ya timu yawe yanapatikana siku hadi siku. Kwa hiyo kimsingi kuingia fainali ya shirikisho barani Afrika kwetu imekuwa ni jambo jema, imekuwa jambo zuri. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii pia niwapongeze wana Simba ambao walobaki hapa nyumbani Tanzania, walikuwa sehemu nyingine mbalimbali, walisimama kwenye dua na sala kuiombea timu yetu, lakini mwisho wa siku Mungu amepokea dua zetu na hivi nazungumza na Lobby TV, Simba tayari iko fainali ya shirikisho barani Afrika.
Bwana Mikoi Kisugu, tutoke South Africa turudi Tanzania. Simba imekuwa ni imebananwa sana na ratiba. Tuona juzi timu ilirudi, jana ikarudi uwanja wa mazoezi, na leo kuna mechi kati ya Mashujaa. Hizi ratiba unazionaje kwa Simba? Na kesho kutwa tarehe 5 kama ratiba itobatilishwa, kuna mchezo dhidi ya JKT Tanzania ambao unatarajiwa kupigwa mkoani Tanga kwa tetesi zinavyosikika. Wewe kama shabiki uliona umbali wa safari ya kutoka hapa hadi Durban, timu imerudi haijatulia, ikarudi uwanja wa mazoezi. Tuna mechi mbili za ligi kuu. Baada ya hapo tutakuwa na mchezo wa nusu fainali ambao utapigwa Morocco. I mean mchezo wa fainali dhidi ya Berkane ambao mchezo wa kwanza utafanyika Morocco. Hii ratiba kama wewe shabiki wa Simba Sports Club na shabiki wa mpira kwa ujumla, unaiona inatoa mwanya kwa Simba Sports Club au kwa sababu Simba ni watu wa kwenda na ratiba tunaenda nayo hivyo hivyo?
Kwanza lazima nikiri ratiba imekuwa ngumu kwa maana imekuwa tight sana, lakini hatuna namna, hakuna jinsi, lazima tupambane nayo. Nafikiri kwamba kama mlivyosikia jana, Mwalimu Suleiman Matola Veroni alikuwepo kwenye press pale kuelekea mchezo wetu wa leo dhidi ya Mashujaa, amezungumzia ugumu wa ratiba, lakini sasa nafika mahala lazima tukubali, kwa sababu ratiba imeshatoka. Sisi kama mashabiki wa Simba twende tukacheze pati yetu. Mimi naamini Mwalimu Fadlu pamoja na technical bench watakaa pamoja, wataona nini cha kufanya. Kikubwa kwamba tuna wachezaji zaidi ya 28. Nategemea kuona rotation kubwa katika Simba, nategemea kuona mabadiliko makubwa katika Simba kwa namna ambavyo mwalimu atakapanga kikosi ili kutoa nafasi kwa baadhi ya wachezaji kupumzika na wengine kwenda kuipambania Simba. Lakini sisi Simba ni timu kubwa, tuna wachezaji wakubwa na tumeshamachua kwa maana kwamba tuna uzoefu wa muda mrefu. Wachezaji wetu ni watu ambao wamemachua, kwa hiyo wanajua ugumu wa ratiba na naamini kwamba watakwenda kupambana inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani kwamba tutapata matokeo mazuri, kwa sababu kila mmoja anajua hivi sasa tuko katika vita, vita ambayo tunatakiwa kupigana kwa umoja, kama slogan ya Simba inavyosema, Simba nguvu moja.
Moja.
Naamini kwamba leo tunacheza siku ya Alhamisi, leo tukitoka na siku ya Ijumaa, tukitoka siku ya Ijumaa tunahitajika kwenda kucheza tarehe 5 Tanga. Tukitoka Tanga nafikiri tuna safari aidha kwenda Tabora na KMC au hapa sijajua ratiba kidogo vizuri imekaaje. Kwa hiyo kikubwa lazima niseme kweli ratiba imekuwa ngumu, lakini sisi kama Simba hakuna namna, inatakiwa tupambane ili kuhakikisha kwamba adhima ya Simba mwaka huu inakwenda kutimia. Unajua Simba ni klabu kubwa na klabu kubwa siku zote inakuwa na malengo yake. Moja ya malengo kubwa klabu kubwa kuhakikisha kwamba inakusanya mataji ambayo yote yalikuwa mbele yake. Sisi tuna mipango yetu mwaka huu kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa CRDB Federation Cup, tunachukua ubingwa wa NBC na tunakwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kikubwa ni kupambana, kutoa support. Mimi naamini mwisho wa siku malengo ya Simba yatakwenda kutimia.
Tuachane na mchezo huo. Hii ilikuwa ni wiki ya furaha kwa wanasimba hususan waliojitokeza uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na jana semaji akawa amehusia swala la ambao hawakupata nafasi ya kuipongeza timu, leo itakuwa ni nafasi yao uwanja wa KMC. Lakini jana imetoka taarifa kutoka CAF. Taarifa hii imewashtua watu wengi. Wengine kuna watu walitegemea ule unaweza ukawa mwiba wa kuchoma kile ambacho wanakiamini kwamba shirikisho pengine hapa lilikuwa haiwatendei haki, wakaamua kwenda kasi wakiamini kule ndo suluhu au ndo suluhisho ya mambo yote walioyategemea. Lakini kasi kwa kukaa na kupembua mambo kwa kina, wakaona hili swala ni dogo ambalo linaweza likamalizwa na shirikisho husika, wakarudisha mpira kwa kipa kama watu wanavyosema huko. Wewe hili swala hili umelipokeaje?
Mimi kwanza lazima niseme katika Watanzania kama wako 1000 waliamini kwamba Yanga hawezi kushinda ile kesi, na mimi mmoja wepo.
Kwa Watanzania 1000.
Kwa sababu Watanzania 1000 ambao walikuwa wanaamini kwamba kesi ile Yanga hawezi kushinda, basi mimi Mtanzania nilikuwemo katika hilo kundi. Unajua shida iliyopo, kuna baadhi ya viongozi wanaongoza hizi timu hawajui kuongoza mpira. Wameshindwa kutofautisha kati ya sheria 17 zinazoongoza mpira na kanuni zinazosimamia mpira. Mpira unaongozwa na sheria 17, lakini mpira unasimamiwa na kanuni.
Ndio.
Sasa kama ukienda kuzisoma vizuri kanuni, kile ambacho kitendo alichofanya watani zangu nyuma mwiko, unaona kabisa utaratibu wa kanuni hauwaruhusu katika kile ambacho alichokifanya. Hauwezi kwenda kasi bila ya kuweza kupita katika mahakama za nchi yako. Unapozungumzia shirikisho la soka Tanzania kwa maana ya TFF, lina utaratibu wake, zina mahakama zake. Kwa hiyo leo haiwezi likatokea jambo automatically kwa kurupuka kwenda kasi bila kufuata taratibu ambazo zilizowekwa za michezo kwenye nchi yako.
Na wengine Kisugu wamekuwa wakihusisha kwamba kwa sababu Hersi ni rais wa vilabu, kwa hiyo amekuwepo labda kwamba anaweza akalipa nguvu kwenda kasi huko.
Urais wa klabu au urais wa vilabu hauendi kubatilisha kanuni mlizoziweka na shirikisho la soka Tanzania TFF. Huwezi. Kwa hiyo taratibu lazima ufanyeje? Ufate. Na mimi ninachojua nilivyosoma vizuri ile kesi moja, ukizungumza hukumu, wanaambiwa watu wa Yanga mmeshindwa kuzitumia kwanza mahakama. Kwa hiyo cha kwanza kinachotakiwa, tumieni mahakama za kwenu, kama itashindikana ndio mnaweza kuja kwetu. Sio umeona vizuri?
Anakuelewa.
Na kupitia Nairobi TV na washauri kama wanataka kuendelea na kesi, kesi yao wafungue kwanza hapa, waende shirikisho la soka Tanzania kwa maana TFF. Kama hawakuridhika na hukumu ambazo zinatolewa na TFF, ndio wana mamlaka kwenda wapi? Kwenda kasi. Lakini pia ukitaka kugundua watani zangu hawa nyuma mwiko, zaidi ya miaka 10 iliyopita hawajawahi kushinda kesi yoyote kasi. Maana yake ukizungumza hivyo unakwenda kudhihirisha kitengo chao cha sheria kina shida. Leo hii, ndugu mtangazaji, kama una kumbukumbu nzuri, Dar es Salaam Young Africans hapa hapa Tanzania kuna mzee anaitwa Magoma aliwapeleka mahakamani na akawaburuza.
Kisutu pale.
Sasa kama mzee Magoma ameweza kushinda kesi Kisutu akiwa na grupu la wanasheria wana Yanga, unaamini wanasheria hao wakipeleka kesi kwenda kufaili kasi wanaweza kushinda? Na ndio maana leo ameburuzwa na kijana mdogo wa Simba ambaye yule kijana ana umri kati ya miaka 28 29. Kuna muda mwingine unaweza ukasema Kisugu ni mtani, lakini inawezekana maneno yangu ya utani yakawafunza kukufundisha, ukaenda kuyachukua kuona namna ambavyo mnawezaje mkaendesha katika klabu yenu. Nawaambia watani, kitengo cha sheria kina shida. Na ukitaka kugundua hilo nitakupa kumbukumbu nzuri, ndugu mtangazaji. Wakati kuna ishu ya Kagoma, mwanasheria wao ameitisha presi pale Jangwani, wanakuja kuwaita waandishi wa habari kwenda kuonyeshwa mkataba wa Kagoma, namna ambavyo walivyoingia contract na nani, Dar es Salaam Young Africans. Ule mkataba wamepewa wauni kuushika, wakawa wanakata na viuno. Alipewa Mwalimu Yanga, alipewa Godi Yanga, alipewa Lastborn. Kweli sio kweli?
Na Ally Kamwe hujamtaja.
Imagine, na Ally Kamwe alikuwemo. Sasa jaribu kufikiria jambo la kisheria, jaribu kufikiria jambo la kimkataba. Una uwezo ukampa mtu mwanasheria aliyobobea kuionyesha kwa jamii, huku anakwenda kukata cheza nani mziki.
Na hapo hapo kwa ukazia wanasema ile mikataba ni confidential issue kati ya mwajiri na mwajiriwa. Sasa hilo jambo na lenyewe lilishtua watu wengi.
Na ndio maana nikakwambia mtangazaji, bado kwenye nani ya sheria yao, kamati ile ya sheria yao kuna shida tena kubwa mno.
Lakini licha ya utani Kisugu, kama ushabaini kuna shida ambayo ipo kwenye hadhi yao ya sheria, unaweza ukawapa neno wakalichukua, kwa sababu sio mbaya ukiwapa msaada iwapo umeona kuna mapungufu.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, nikutoe katika michezo alafu turudi nikupe mfano uliokuwa hai. Mwanadamu wa kwanza Mungu baada ya kumleta katika dunia, mwanadamu wa kwanza aliyekufa aliletewa mfano na kunguru, namna ambavyo anavyotakiwa kuzikwa kitu kitakachokufa. Si nimeeleweka vizuri au nirudie?
Na rudia pia.
Mwanadamu wa kwanza aliyekufa, mwanadamu mwenzake akawa anashindwa namna ya kumfanya nini amfanye, ili mradi amuondoe katika sura yake, kwa sababu ameshakufa.
Ndio.
Baada ya tafakari, Mungu akaleta uwezo pale, kunguru wawili wakapigana. Kunguru mmoja naye akafanyaje? Akafa. Kunguru alikuwa na uwezo wa kwenda kuchimba shimo, akachukua kunguru mwenzake akamburuza, akamtia kwenye shimo, akafukia. Mwanadamu akawa anakwenda kupata akili, kumbe na mimi nisifanye kwa nini kama alivyofanya kunguru, ili mradi mwanadamu mwenzangu ni muhifadhi. Maana yangu, yawezekana wewe ukawa na uwezo mkubwa, yawezekana wewe ukawa na uelewa mkubwa, lakini kujifunza unaweza kujifunza kwa mtu yote. Dar es Salaam Young Africans waje kujifunza kwangu
Darasa la bure hilo. Au kuna malipo nahitaji kutoka kwa watani?
bure tu, watani zangu hawa.
Bure, bure tu.
Na mimi niliwahi kuambia, leo sio mara ya kwanza, niliwaambia watani kwenye kitengo cha sheria hiki kuna shida. Leo hii pesa za wanachama wa Dar es Salaam Young Africans, mimi naamini wanalipa kadi zao kwa ajili ya kuona namna ambavyo klabu yao inapata maendeleo, lakini haiwezekani kila ukicha pesa zao wanakwenda zinapelekwa kasi. Miaka 9 waliotumia, wametumia zaidi ya bilioni 1 milioni 400 kwenye kesi. Kama matumizi yale ingekuwa vizuri, hujakwenda kutandika artificial pitch ukapata uwanja ukaenda kufanyia mazoezi.
Ni sahihi.
Kwa hiyo lazima niwaambie wanahitaji kufanya mabadiliko makubwa katika kitengo cha sheria ili kuona namna ambavyo mambo yanakwenda. Lakini Waswahili wanasema siku zote aliyelala
Usimwamshe.
ukimwamsha utalala wewe.
Mikoi Kisugu, tutoke hapo. Kuna maneno yamekuwa mengi mtandaoni kwamba Rais Hersi, rais wa vilabu barani Afrika, ni mtu mkubwa, ndo baba wa vilabu vyote. Lakini pongezi zimekuwa nyingi kwa Simba Sports Club kwenda fainali. Tumeona Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alipongeza mawaziri wa bunge, watu wengine ambao wapo nje ya nchi waliipongeza Simba kwa kuingia fainali. Watu wengi walikuwa na shauku ya kumuona Hersi kama rais wa vilabu, kama mlezi wa vilabu vyote. Pengine angetoa kongole, hata asingesema hongera Simba, hata kusema hongera watani. Watu hawajaliona hilo jambo. Hili jambo wewe unalihusisha na jambo gani?
Kwanza mimi kwanza hili jambo alikunistua sana. Na naamini limetengenezwa kwa sababu ya propaganda tu za watu kututoa kwenye lili Simba Sports. Mimi nachoona waliotupongeza walikuwa wanastahili kutupongeza. Na zile pongezi kwa watu ambao waliotupongeza kwangu mimi naona zinatosheleza kuliko kusubiri pongezi ya mtu mwingine. Leo hii kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu anaandika kwenye peji yake kutupongeza Simba, sisi kwetu Simba ni jambo la faraja. Mwenye mpira wake Afrika nzima, maana yake unakwenda kumzungumzia nani? Motsepe, rais wa CAF, ambaye yeye ana control kwenye nchi 54. Kuna vilabu zaidi ya 800 na something ambavyo vinavyoshiriki kwenye ligi kuu. Ametupongeza. Leo tusubiri pongezi za mtu mmoja kutoka kwa watani wetu. Kwa mimi binafsi niseme sijastushwa, na mimi binafsi sihitaji pongezi zao,
Mlizopokea?
Tulizopokea zinatosha. Leo kama spika wa bunge wa Jamhuri ya Muungano anatupongeza, leo kama mkuu wa majeshi ya Tanzania anatupongeza, Leo jaji mkuu anatupongeza, yeye nani? Eti wana Simba tukae tu focus fulani anachotupongeza? Is not fair. Kwa sisi kama Simba, pongezi tulizozipata zimetufariji. Leo hii Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ametupongeza Simba Sports. Lakini nami kutumia nyinyi Robi TV nimpongeze sana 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 Rais wa Zanzibar. Moja sababu ya kumpongeza yeye ni rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Yeye ndiyo alokwenda kukarabati uwanja wa New Amani Zanzibar.
Ndio.
Na Simba Sports tumequalify kwenda fainali ya shirikisho barani Afrika Zanzibar. Kwa nini nasema Zanzibar? Kwa sababu tulipokwenda kucheza kwa Madiba kule Durban, mechi suluhu bila kufanyaje?
Bila kufungana.
Ya kufungana. Tulipokwenda Zanzibar, mechi ya kwanza tumeshinda goli 1-0.
Bila.
Maana yake kimsingi Simba tumefaulu tukiwa Zanzibar. Hili watu wengi wamejisahau. Lazima tuipongeze Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kazi kubwa na kazi nzuri waliofanya juu ya klabu yetu ya Simba Sports.
Kisugu, mimi nakushukuru sana, lakini kuna neno moja la kumalizia. Tumeona Simba ikiwa Benjamin Mkapa ni sawasawa ukiwa sisi watu tuliopo mikoani, ukirudi kipindi cha sikukuu wazazi waga wanafurahi pale familia inapokusanyika sehemu moja. Tukiwa Benjamin Mkapa, Simba waga wanasema imetaradadi. Juzi Mheshimiwa Naibu Waziri akiwa na mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu pamoja na viongozi wengine wa shirikisho walitembelea uwanja wa Benjamin Mkapa kutazama marekebisho na ukarabati ulikofikia. Unaiona asilimia ngapi kwamba fainali inaweza ikachezeka hapa hapa?
Yes, naona kwa 100%. Lakini kabla sijazama huko, nimpongeze sana sana sana, nipongeze Wizara ya Michezo na Utamaduni chini ya Palamagamba Kabudi akiwa na msaidizi wake Mwana FA. Moja, Mwana FA akiwa mwakilishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulikuwa naye South Africa. Kuna muda na kuna mambo mengine hayapaswi kuyazungumza, lakini kwa sababu mtangazaji umenigusia huko, lakini wacha niyazungumze. Namna Mwana FA tulivyokuwa tunaishi naye kule Durban, huwezi ukajua kwamba huyu ni waziri. Ni mtu ambaye alikuwa anapambana jasho na damu kuhakikisha fitna, figisu zote ambazo Simba anafanyiwa haziwezi kuwagusa wachezaji. Nimpongeze sana katika hili. Na niwakumbushe tu wizara, leo Simba anakwenda kucheza fainali ya pili katika mashindano ambayo yanaandaliwa na Shirikisho la Soka Barani Afrika kwa maana ya CAF.
Afrika.
1993 tulikosa ubingwa. Leo hatutamani tena, leo hatutarajii tena kuiona Simba Sports inakosa ubingwa katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imani ya wanasimba wanachokiamini, ukiwapa nafasi ya kuenda kucheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, wanaamini kwamba Simba wanakwenda kupata matokeo mazuri. Namuomba sana Mwana FA apambane usiku na mchana, naamini uwezo huo anao, hakikishe Simba anacheza fainali katika uwanja wa Benjamin William
Mkapa.
Mimi naamini kwa namna ambavyo naifahamu Wizara ya Michezo na Utamaduni, kwa namna ambavyo ninavyojua wanatamani kuona ubingwa wa shirikisho barani Afrika unabaki Tanzania. Moja utakuwa historia kwa Mheshimiwa Kabudi, yeye akiwa kama waziri kipindi chake ndani ya nchi yake, timu yake inakwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Afrika.
Wapambane kuhakikisha kwamba Simba inacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wapambane kuhakikisha Simba inacheza katika dimba la Benjamin Mkapa. Bwana Amigo Kisugu, mimi nakushukuru sana kwa kuchukua muda wako. Tuendelee kuiombea timu yetu tufike fainali na hatimaye tuandike historia, kwa sababu historia tumekuwa tukizisikia kwa mababu wetu, wengine hazikuandikwa, pengine ndio maana hata ubishi kwenye vijua vya kawa unakuwa mwingi, lakini tunapoishuhudia na sisi historia, sasa hivi teknolojia ni kubwa, Mungu akitujalia na sisi tutakuwa cha kusimulia tukiwa na ile video evidence kwamba mwaka 2025 Simba ilifika fainali na magoli yalifungwa na 1, 2, 3, 4, 5. Mimi nakushukuru sana, asanteni sana.
Asante, nami niwashukuru sana Lobby TV kwa kazi kubwa na kazi nzuri mnaoifanya, hususan kuhabarisha watazamaji wenu kuhusiana na habari za michezo, hasa hasa habari za klabu yetu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa minajili hiyo niwapongeze sana, niwaombee sana kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukupeni afya njema ili kuhakikisha kwamba mnachukua habari motomoto za Simba na kuwafahamisha wana Simba kwa namna moja au nyingine. Kikubwa niwaombe sana, tukutane leo KMC Complex kati ya Simba
dhidi ya Mashujaa. Asante sana.
Asante sana.
Asante.